Hatimaye leo Harmonize ametangaza tarehe rasmi ya kuachia wimbo ambao amemshirikisha ANJELLA, wimbo ambao watu wengi walikuwa wanausubiri kwa hamu kwa sababu aliahidi kwamba ni soon ataachia huo wimbo, lakini baadaye akaja kuachia wimbo wake mwenyewe na video akafanya, na watu wakawa wanajiuliza kwani what happened kwa wimbo ambao alimshirikisha ANJELLA, lakini ameweka wazi kuwa wimbo huo unaitwa All Night na utaachiwa rasmi siku ya wapendanao ambayo ni Februari 14 mwaka 2021. Kwa hiyo hii inakuwa ni baada ya mashabiki kuwa na maswali mengi sana, wimbo imekuwaje na nini. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Ricky Kisalala San.
Yes, as you know, E-Trend tunakusogezea story kubwa zote za burudani ambazo zinakuwa zimewika nje na ndani ya Tanzania, na kama ambavyo Sarafina amekuambia kwamba Harmonize ametangaza kuachia ngoma yake ambayo watu wamekuwa wakisubiria kwa hamu sana na bidada anayefahamika kwa jina la ANJELLA. Tunafahamu ANJELLA ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka huu, right? Mwaka huu, si ndio?
Yeah, sure.
Alipata nafasi ya kutambulishwa, yani kukutanishwa na Harmonize baada ya kuonekana kwamba ana kipaji sana. So Harmonize akasema kwamba atafanya naye collab na alimkutanisha naye, na kwa sababu ANJELLA pia na matatizo ya mguu, akasema kwamba atafanya chini juu aweze kutibiwa. Japokuwa Harmonize hajaweka wazi kwamba nini hatma ya ANJELLA, ukiachilia mbali swala la kumshirikisha kwenye collab yake, hajaweka wazi kuhusiana na maybe ANJELLA anaweza kawa first lady wa Konde Music Worldwide, we don't know yet, lakini kikubwa zaidi ambacho yeye amekiahidi ni kufanya naye kazi, na kazi ndio hiyo ambayo inakuja hivi karibuni ikiwa inatoka tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021.
Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameposti cover ya huo wimbo ambao kama nilivyokuambia ameweka wazi unaitwa All Night, na akaandika "Happy new month my people, tarehe 14 ANJELLA 2021, trust me sijawahi kuwa excited kama hivi when it is about to dropping music, but trust me I can't wait for this record. It's going to change Angella's life and make her queen. Thank you sister kwa kidogo ulichokifanya on that worldwide record All Night. Konde Boy featuring ANJELLA on Valentine Day tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021." Lakini pia ameweka kwamba producer wa hii single ni B-Boy Beats kama mara ya kwanza alivyokuwa amesema, lakini pia mixing zimefanywa na Mr Simon Official ambaye ni huyu ni Mnorway, lakini kwa sasa hivi yuko Bongo, lakini ametoa credit kadhaa kwa mtu aliyomfanyia makeup ANJELLA, lakini pia designer na nini. Na kitu kikubwa ambacho nimekiona Ricky ni hii single itakuwa ni single ya mapenzi.
Yeah.
Can you imagine kwa mara ya aye?
Alafu nahisi kama itakuwa ni club banger. Mimi ninavyohisi.
Mi nahisi kama ANJELLA atakuja na uzuchu fulani hivi kwa sababu
Sasa wewe sasa hapo unataka Uzuchu kivipi?
not uzuchu, yani kuimba mapenzi.
Kwa Uzuchu ndio mapenzi. Kwa nini usiseme Kinandi?
So, kwani sukari ni nini?
Kwa nini usiseme Kinandi?
Hata Kinandi ni sawa, nimeona tu hii picha.
Unajua nyinyi ndio mnagombanisha watu nyinyi.
No, nimeona tu picha, lakini pia ANJELLA kupitia ukurasa wake wa Instagram amerepost kile ambacho amekipost Harmonize na
Yeah. Lakini labda niwasomee kidogo Sarafina.
okay.
Mbona nifanyia hivyo rafiki yangu? Mbona nifanyia hivyo? ANJELLA bana amepost hiyo cover photo ya ngoma mpya ya Harmonize na kwenda kwa jina la All Night na kuandika kwamba akaweka kwanza emoji za kulialia zile.
Okay.
Mwenyezi Mungu nijalie mimi na wale wote wanaonisupport tufike hii siku ili ulimwengu uone kidogo changu ulichonijalia. Akaweka emoji za kushukuru, tuseme amina inshallah.
Inshallah.
Umeona, lakini pia akaunganisha na ile posti ya Harmonize ambayo ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. So hata mwenyewe ANJELLA amekuwa excited sana kuona kwamba hatimaye yale maneno tu kwamba tutaachia ngoma, tutaachia ngoma. Najua katika kusubiri kwake bana alikuwa anawaza sana, sasa mbona bro
Na uwezi kuuliza, unajua?
ameachia anajikosha. Lakini kwa mujibu wa Harmonize jua anajikosha sio official song, Ni kama vile bonus track.
Na kuifanyiaga promo audio yake.
Na kufanya hata wapo hakufanya promo, yani chochote, yani it's like ngoma tu imetoka basi, wala hakuiwekea nguvu ya promotion kama ambavyo tumejua kwamba wasanii wanawekeza nguvu kubwa sana pale inapokuja kwenye swala zima la kazi zao ambazo wanaziachia. Lakini Harmonize hajafanya hivyo kwenye anajikosha, so ikawapa watu matumaini maybe itakuwa ni project ambayo ni bonus tu.
Okay, na kitu kingine ambacho kinanifanya niwaze kwa nini Harmonize ameamua kuchagua February 14, kwa sababu unajua February 14 wasanii wengi huwa wanatoa ngoma.
Kwa nini yeye ameamua? Unajua mimi ninavyoiona hii ngoma ya Harmonize na ANJELLA ni kubwa kwa sababu tayari tushatengenezewa mindset zetu zinatuambia kwamba hii ni ngoma kubwa kwa sababu amemtafuta ANJELLA mwenyewe na ametangaza kufanya naye ngoma mara baada ya kukutana naye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuachia siku ambayo tunatarajia kupata kazi mpya nyingi inanitatiza kidogo. Kwa nini ameamua hivyo? Ni kwamba anataka kuthibitisha kwamba ni kikubwa sana, hata kama kukiwa na ngoma nyingi, hii ina nafasi yake peke yake, au ni nini ambacho amekiwaza moja kwa moja?
Watanzania tuko wengi sana Serafina. Tuko wengi sana, wengi wengi wengi.
Okay.
Na kila mtu anataka kusikiliza muziki. Wasanii wako wachache, hata hatuna wasanii hata 100 ambao wapo kwenye mainstream, right? Hata kama akiachia wote siku moja ngoma, bado msanii ana nafasi ya ngoma yake kusikika tu. Mimi nasemaga hivyo siku zote. Yaani kila msanii ana shabiki yake. Kuna mtu anasikiza nyimbo za Ibra, kuna mtu anasikiza nyimbo za Zuchu, kuna mtu anasikiza nyimbo, yaani iko hivyo kwenye industry.
Okay.
Lakini naamini tuko swala zima la ushindani kuhakikisha kwamba ataachia ngoma kali. Hilo ndio matumaini ambayo watu wanakuwa nayo kwamba msanii fulani ataachia hit kutokana na labda na muendelezo wake wa kazi pia ambazo anaziachia siku zote, watu wanakuwa na matumaini naye. Lakini sio kwamba eti kwa sababu tarehe fulani watu wengi wanaachia ngoma basi huyo atakuwa kajipanga sana. No. Unaweza kuachia ngoma kali lakini mwisho wa siku isiende, unajua pia.
For real, for real.
Ngoma kali ngapi zimebuma?
Na zinabumaga kwenye hiyo tarehe ya wapendanao, hiyo tarehe 14. Ni ngoma nyingi huwa zinatoka hapo, lakini zinazopenya ni chache.
Yeah. Ni chache sana.
Nakumbuka hata Abdukiba na ngoma yake alitoaga kipindi cha Valentine, lakini ni ngoma kali ila haikwenda vile ambavyo wewe unaweza ukafikiria kwamba hii ngoma ni kali sana.
Yeah.
Na mara nyingi huwa wanahusisha na tarehe husika. Kwa hiyo ukianza kusikiliza tofauti na Valentine inakuwa hai make sense.
Yeah, yeah.
So nafikiri target zao ni nzuri na watafika pale wanapopahitaji, ila ngoma kali watu ndo wanataka mtaani.
Ndio tusubirie hilo. Nawaza Ibra naye Valentine aache hivi hivi kweli?
Sijui yani
Hajaachia video hata moja kutoka kwenye karata tatu.
lakini kama utakuwa umeona picha zake za hivi karibuni Ibra, ni kama alikuwa location.
Country Boy pia. Country Boy pia.
Country Boy sasa si apoe kwanza ili wale wengine watoke.
Kina nani?
Chidi na nili na Akili.
Sijui, ngoja tusubirie tuone ambacho kitaendelea. By the way, kikubwa zaidi ndio hicho kutoka kwenye e-trending ya Rick Media leo. Tumekusogezea story hii ya Harmonize Jeshi Konde Boy ambaye sasa hivi yupo kwenye tour yake inaitwa In the Club Tour, na of course amefanya vizuri Mwanza. Amefanya vizuri pia Shinyanga, amefanya vizuri pia Kahama.
Oh yeah. Alikuwa naye. Alikuwa naye.
Nani alikuwa naye?
Si yule?
Alikuwa naye nani?
Sema jua kali, jua linawaka.
Alikuwa naye bwana.
Ibaki hivyo.
Utakuja kushikwa uchawi shauri yako.
Alikuwa naye, nimesema ni nani?
Alikuwa naye nani?
Kwani wewe hukumuona airport? Na kwenye taa za blue blue zile club hukumuona?
Mimi sijamuona mtu airport. Sijamuona, sijui nani unamaanisha wewe.
Amevaa kofia kama za kina Serena Williams, kama za tennis zile.
Nani sasa tuseme? Sema nani?
By the way, unajua waigizaji wa Bongo wako vizuri sasa hivi kwenye series, eh? Series zinafanya vizuri. Big shout to Lamata.
Asa Serafina nitungulize kitu kimoja.
Lamata, eh.
Swala la series zinafuata nini kwenye show?
Alikuwa naye bana.
Bongo movie inafuata nini kama sio umbea huo?
Sasa tuna muunganiko.
We, subutu.
Bongo Flava na Bongo Movie.
Bana, story kubwa ndio hiyo bwana. You can drop your comment, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata update zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Naitwa Ricky na nilikuwa na Serafina Jeli.